Brush. Toothpaste.
She, dereva.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni mkurugenzi wa daycare ya Ashabul Kahfi Daycare Center iliyopo Yombo Vituka, Temeke. Nipo hapa mbele yenu wa Tanzania nikiwaeleza siku hii ya leo ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 2023 ni siku kubwa kwetu sisi kama wana daycare wa kituo cha Ashabul Kahfi. Kwa nini? Ni kwa sababu leo ilikuwa ni kilele cha mahafali ya 8 ya daycare Ashabul Kahfi ambayo yamefanyika katika eneo hili la shule yetu tukufu, na leo ilikuwa tuko na mgeni rasmi ndugu Abubakari Ali Jafo ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi katika eneo letu hili na katika hafla yetu hii. Huyu ni mjumbe mkutano mkuu CCM Taifa, lakini tulikuwa na viongozi wengi wa kiserikali, wa mashehe. Tumefurahi sana kwa namna ambayo tumefikia kilele hichi cha tarehe 17 ya mwezi wa 12 kwa watoto wetu kuhitimu katika masomo yao miaka yote mitatu tuliyokuwa nayo. Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wazazi, tunawashukuru wanayombo, tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika kujumuika nasi katika hili tukio. Tunapeleka salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuungana nasi katika kuhimiza swala zima la maadili, swala zima la malezi, na waliokuja hapa wote wamegusia swala hilo, na ndilo swala kubwa, kubwa sana katika swala zima la jamii yetu ya Kitanzania. Pia waziri wa ustawi wa jamii naye yupo sambamba katika kuhimiza swala zima la ustawi wa jamii wa kimaadili katika kupambania jambo hili. Hatutakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kuwashukuru sana waliojumuika nasi katika furaha hii ya leo. Tumefurahi sana na sisi tunawakaribisha katika kituo chetu pendwa hiki. Wazazi watakayesikia klipu hizi, wakazi wa Yombo, wakazi sehemu yoyote, hiki ni kituo bora, ni kituo ambacho kinalea, ni daycare ambayo inalea vizuri, inatoa huduma nzuri, inatoa makuzi, inatoa malazi vizuri sana. Kwa hiyo usimpeleke mwanao katika kituo tofauti na hiki. Karibu sana ujumuike nasi ili uweze kupata elimu bora, malezi bora, na huduma zote zinapatikana hapa kwa ubora mkubwa sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijawasikia wanafunzi bado. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hewa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mjumbe wa Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba nishukuru kwa ukaribisho niliopata katika mahafali haya ya wanafunzi wa shule au wa nasari ya daycare Ashabul Kahfi. Nimepokea ukaribisho na nimefika katika kituo hiki. Rais huyu ndiye anayepigana usiku na mchana kuhakikisha Tanzania inakuwa salama kiasi kwamba sisi tunaweza tukakusanyika Tukaongea bila kurukushani ya mabomu wala aina yoyote ya chokochoko. Rais huyu ndiye anayetumia maarifa yake mengi katika kuhakikisha kwamba sisi maono yetu au ujirani wetu na udugu wetu unaendelea kudumu miongoni mwetu. Alikuja wakati anaingia madarakani akasema atatumia R4 za kuendelea kuiongoza Tanzania. Mojawapo alisema ni resilience. Katika resilience au kwa tafsiri fupi ya resilience ni kwamba ustahamilivu, kustahamiliana, kuvumiliana. Ndiyo maana nyepesi ya resilience, kuweza kuvumilia. Rais wetu ametufundisha kwa mapenzi mema kabisa kwamba katika maisha yetu tunayoishi katika Tanzania yetu, jambo mojawapo ambalo litatufanya tuweze kushirikiana vizuri, tuweze kufanya kazi zetu vizuri na tuweze kuyaona mambo yetu yakitokea vizuri, ni lazima tuwe na resilience, lazima tuvumiliane, lazima tustahamiliane. Kijana wangu ni mpenzi sana wa katuni kama walivyo watoto wengine, lakini mimi kama baba nahakikisha kila katuni anayoangalia mwanangu na mimi nimeiangalia nikiwa nyumbani. Yaani haangalii katuni ambayo mimi sijaiangalia. Hasikilizi nyimbo ambayo mimi sijaisikiliza ya katuni. Nikamwambia mwenyekiti hapa, hizi nyimbo zinazoimbwa hapa saa hizi au zinazopigwa pale, angekuwa mwanangu umeona kashanyanyuka kaenda kwa watoto wenzake kucheza, kwa sababu anazijua na anajua zinavyochezwa. Lakini zote mimi nazijua na nimezisikiliza. Kwa sababu gani? Nataka nijue anasikiliza nini, anaangalia nini, shuleni atafundishwa nini, na anachosoma kinafananaje. Kwa uchache sana nafanya. Lakini wazazi wengine, hususan wazazi wa kike wenzetu, mna nafasi kubwa sana ya kulifanya hili jambo kwa ukubwa wake. Hakikisha mwanao katika smartphone wewe unayomiliki, akisema mama nije smartphone, au mwanafunzi ambaye unajua anatoka shuleni akishika smartphone anataka kuangalia nini, hakikisha kile anachokiangalia wewe unakijua na unakisha kukiona. Anachokiangalia mwanao hakikisha unakijua. Wazazi mnanielewa? Hakikisha unakijua mwanao anachokiangalia. Ukifanya hivyo utakuwa umewasaidia walimu. Kwa sababu kama mwalimu anamfundisha P for parking, alafu yeye kwenye katuni akaambiwa P for pig, yaani ni vitu viwili tofauti kabisa, yaani haviendani, na hataki kukaririsha hivyo. Sababu pamoja na vitu kuwepo katika dunia yetu au kujua katika dunia yetu kuna kadha kadha wa kadha, si kila kitu mtoto anatakiwa akijue in full kwamba bwana hiki kitu ndio kiko hivyo. Hapana. Atasema watoto wamesema pale L for leg au si nini for leg, sijui kaonyesha viungo vya mwili. Ndiyo kweli L for leg, lakini wote tunajua mguu ulipoanzia wapi na unapoishia wapi. Sio vyote vilivyopo katika mguu unapoanzia na unapoishia mtoto anatakiwa avijue kwa undani. Lakini katika industry au katika tasnia ya ulimwengu wa kidigitali na ukuaji wa utandawazi, kila kitu kinafundishwa, kila kitu kinapatikana katika utandawazi, katika teknolojia. Kuna mambo mazuri yapo, na kweli kuna mambo mengine mtoto akifundishwa anayaona, anajifunza. Mimi mfugaji wa kuku, mwanangu anaangalia katuni za kuku. Tukifika shambani kwenye kuku, anafanyaga ile michezo ambayo yuko kwenye katuni, anaenda kucheza na kuku. Si jambo baya. Lakini kuna vitu vingine ambavyo viko katika mitandao yetu au katika simu zetu